Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 ya dumaza tiba dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kampuni ya Deutsche Bahn Ujerumani yatimiza ndoto ya mkimbizi wa Syria. Na leo mashinani tutakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuangazia harakati za Umoja wa Mataifa kunusuru watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Juni mosi mwaka 2020. Huduma za kinga na tiba dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza NCDs zimevurugwa kwa kiasi kikubwa tangu kulipuka kwa ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19, limesema shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO kufuatia utafiti uliofanyika katika mataifa 155. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Magonjwa yasiyo ya kuambukiza au NCDs ni pamoja na saratani, kisukari na magonjwa ya moyo, ambapo WHO kupitia taarifa iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, imesema kuwa iliendesha utafiti huo katika kipindi cha wiki 3 za mwezi uliopita wa Mei na kubaini kuwa madhara ni makubwa duniani kote, lakini nchi za kipato cha chini ndio zimeathirika zaidi katika huduma za kinga na tiba dhidi ya NCDs. WHO inasema kuwa hali hiyo inatia hofu zaidi kwa sababu watu wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza wako hatarini zaidi kuambukizwa COVID-19 na hata kufariki dunia. Akizungumzia utafiti huo, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema kuwa matokeo hayo yanathibitisha kile ambacho amekuwa akisikia kutoka mataifa mbalimbali kwa wiki kadhaa sasa. Anasema watu wengi ambao wanahitaji tiba ya saratani, moyo na kisukari wameshindwa kupata huduma na dawa tangu janga la COVID-19 lianze. Anasema ni muhimu kwa nchi kusaka mbinu bunifu kuhakikisha kuwa huduma kwa wagonjwa hao zinaendelea hata katika vita dhidi ya COVID-19. Utafiti umebaini kuwa huduma za afya zimevurugwa kiasi au kwa kiasi kikubwa katika zaidi ya asilimia 53 ya mataifa hayo 155, ambapo zina huduma kidogo au hazitoi kabisa huduma kwa wagonjwa wa moyo, asilimia 49 huduma kwa wagonjwa wa kisukari zimevurugika na asilimia 42 za huduma za saratani hali kadhalika. Wahudumu wa afya wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika asilimia 94 ya mataifa yaliyohusika kwenye utafiti wamepangiwa majukumu kwa kiasi kidogo au kikubwa kuhudumia wagonjwa wa COVID-19. WHO inasema kuwa suala la kusogeza programu za uchunguzi mathalani wa saratani ya titi au kizazi limesambaa, na kwa mujibu wa utafiti asilimia 50 ya mataifa yamesogeza mbele programu hizo, hii ikiwa ni utekelezaji wa mapendekezo ya WHO ya kupunguza huduma zisizo za dharura wakati wa kushughulikia janga la korona. Hata hivyo, WHO imebaini kuwa sababu kuu ilikuwa ni uhaba wa wahudumu, dawa na vifaa vya uchunguzi. Tayari asilimia 70 ya nchi husika katika utafiti huo zimetangaza kuanza kutenga fedha za nyongeza ili kujumuisha magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwenye mipango ya kitaifa dhidi ya COVID-19. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza husababisha vifo vya watu milioni 41 kila mwaka ulimwenguni kote.
Nchini Colombia, katika mpaka na Venezuela, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linashirikiana na wadau kutoa huduma za tiba na ushauri na saha kwa mamia ya watu walioathirika na virusi vya korona au COVID-19 na huduma zingine, wakiwemo wakimbizi wa Venezuela waliovuka mpaka ili kusaka msaada. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Katika kituo cha afya cha Margarita mpakani mwa Venezuela na Colombia, kina mama wakimbizi na wahamiaji, lakini pia raia wa Colombia wakiwa na watoto wao wanasubiri huduma mbalimbali za afya. Miongoni mwao ni Damaris Pinete, mama mkimbizi kutoka Venezuela, ambaye amepata matumaini mapya ya maisha alipowasili katika kituo hiki cha afya.
Ya tengo 4 meses y no me había podido controlar hasta que vine acá y con esta jornada me pudieron atender.
Nina ujauzito wa miezi 4 na sikuweza kufuatilia vipimo vya mimba yangu hadi nilipowasili hapa na kupatiwa huduma.
Muchos venezolanos nos han cerrado la puerta de verdad.
Madaktari wengi wamefunga milango yao kwa Wavenezuela.
Sin este centro de atención muchas personas no estuvieran atendidas.
Bila kituo hiki kungekuwa na watu wengi sana ambao bado wangehitaji msaada.
Cerrado la puerta de verdad. Sin este centro de atención muchas personas no estuvieran atendidas.
Kituo cha afya cha Margarita kilichopo katika eneo la Villa del Rosario, Colombia, kinatoa huduma kwa wakimbizi na wahamiaji kutoka Venezuela, lakini pia wenyeji wa Colombia ambao hawana fursa za huduma za afya na sasa kwa waathirika wa COVID-19. Kituo hiki kilijengwa na kinaendeshwa na UNHCR ikishirikiana na mashirika mengine ya kibinadamu na mamlaka za eneo hilo. Marcela Rosa ni mratibu wa kituo hiki.
La operación de este centro es muy importante porque se está respondiendo a necesidades identificadas en el sector, a necesidades identificadas en el sector.
Kituo hiki kina jukumu muhimu sana kwa sababu kinashughulikia moja kwa moja mahitaji ya kiafya ya eneo hili.
UNHCR inasema dharura ya janga la korona imeziacha familia nyingi njia panda mpakani bila njia yoyote ya kuweza kununua chakula au madawa. Mbali na kukabiliana na COVID-19, kituo hiki kinawaratibu wanawake wenye changamoto za ujauzito, wale wanaohitaji huduma za uzazi wa mpango, na pia kinatoa msaada na ushauri nasaha. Na sasa sababu ya COVID-19, UNHCR inaongeza msaada kwa kituo cha Margarita ili kiweze kukidhi mahitaji ya watu wanaowasili kila siku kusaka huduma.
Na punde ni mashinani ambapo tutasikia jinsi maisha ya mtoto Anji yalivyobadilika baada ya kunusuriwa na UNICEF katika mitaa ya Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Usibanduke.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo tumekuwekea hapo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Hatimaye ndoto ya mkimbizi kutoka Syria ya kutaka kutumia ujuzi wake katika hisabati na fizikia zimetimia huko Ujerumani baada ya kupata kazi katika kampuni ambamo kwayo anatumia stadi zake. Lois Wairimu na ripoti kamili.
Mjini Hamburg nchini Ujerumani, katika karakana ya treni ya kampuni ya Deutsche Bahn, kutana na Mohamed Al-Khalaf, mkimbizi kutoka Syria mwenye umri wa miaka 28 ambaye hatimaye ametimiza ndoto yake baada ya kuajiriwa kwa nafasi ya wanagezi kwenye kampuni hii ya treni ya Kijerumani. Kupitia video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR, Mohamed anasema kuwa akiwa Syria alikuwa na ujuzi mkubwa katika hisabati na fizikia na alitambua kuwa ataweza kufanya kazi katika kampeni za teknolojia. Kwa hivyo baada ya kuhitimu sekondari ya juu alitumai kuwa atasonga mbele zaidi. Hata hivyo, vita vilipoibuka Syria, ndoto ilianza kuyoyoma na akakimbia nchi hiyo mwaka wa 2014 akitumai kuungana na kaka yake nchini Sweden, jambo ambalo halikuwezekana, lakini mwaka wa 2017 alipata hifadhi nchini Ujerumani. Akiwa Ujerumani, Mohamed amejifunza Kijerumani na alitamani sana kuwa fundi wa umeme na alituma maombi 200 ya kazi, na kwa bahati aliona tangazo la wanagezi katika kampuni ya reli ya Deutsche Bahn ambapo aliwasilisha ombi na kukubaliwa. Oruk Start ni mkuu wa mradi wa Chance kwenye kampuni ya Deutsche Bahn.
Wir würden anderen Firmen immer
Tungependa kuhamasisha kampuni nyingine ziangalie wakimbizi na ziwapatie mafunzo na kuwajumuisha kwenye ajira. Tumekuwa na uzoefu mzuri sana na tumechukua wafanyakazi wapya na hii inalipa.
Es lohnt sich einfach.
Na kwa Mohamed akifaulu mtihani Deutsche Bahn baada ya miaka miwili ya stadi za mafunzo, atakuwa na uwezo wa kuendeleza ndoto yake ya fundi umeme.
Ich würde sagen, am Anfang
Mwanzoni nilipoteza matumaini. Sikuweza kufikiria chochote kuhusu maisha yangu ya baadaye kwa sababu ya vita nchini Syria. Sasa niko kwenye uwanagenzi na nina uhakika wa ajira. Sasa ninaweza tena kufikiria mustakabali wangu na nina matumaini zaidi.
wieder Hoffnung.
Na sasa ni mashinani ambapo mtoto Anji ambaye ni mmoja wa waliosaidiwa na kituo cha shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF cha kuwanusuru watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, anasimulia maisha kabla na baada ya kufika kwenye kituo cha UNICEF.
Njoo nikuonyeshe humo ndani kituo cha watoto. Hapa ni jikoni ambapo akina mama wanapika chakula. Hapa ni kwenye mabweni. Hapa ndipo wavulana wanapolala na huko ndiko wasichana wanalala. Na hapa ni bafuni. Kituo hiki ni bora kwa sababu wakati nilikuwa mitaani nilikuwa napigwa. Mara nyingi nilikuwa naomba chakula mitaani, lakini watoto wengine wanakupora kila kitu. Siku moja nilipokuwa nimelala, mtu mzima alinipiga na kipande cha mti. Nafurahia kuwa hapa kwa vile naweza kulala kwa amani na ninapoamka napata chakula. Nataka kusoma na kuwa kama watoto wengine. Ningependa kuwa mchungaji au waziri ili nisaidie wanaoteseka mitaani.
Shukran sana mtoto Anji, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda na mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri Kutoka Umoja wa Mataifa.